Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Karima Story pamoja na Fahyma Fayvanny. Kuna huu ujumbe ambao Fahyma aliweza kuandika siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Fahyma aliweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na mapenzi, kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi. Tunafahamu Fahyma yeye na Rayvanny design kama kuna kitu kinaendelea ambacho sio sawa, yani ni kama hawako sawa kwenye mahusiano yao ya kimapenzi. Sasa Fahyma bwana, kwa hiki ambacho alikiandika siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Snapchat inaonyesha wazi kwamba yeye na Rayvanny hakuna mahusiano mazuri na huenda wakawa wameachana. Na Fahyma sasa hivi anadai kwamba moyo wake ni kama umeota sugu, moyo wake hauamini tena mtu, hauamini tena kama kuna true love, hauamini moyo wake kwamba kuna mapenzi ya dhati kwa mtu yoyote yule. Na anawashauri wanawake wenzake kwamba waamke katika huo usingizi kwa sababu hakuna true love, hakuna mapenzi ya kweli. Ni kudanganyana, ni kuongopeana na kufanyiana usaliti tu. Sasa Fahyma amekuja na kuandika huu ujumbe, anasema kwamba sisi wanawake tuna moyo tukipenda tunapenda sana, tunajisahau kabisa. Tunajisahau kabisa. Anasema hii ni kwa sababu unaweka imani kubwa kwa mtu kwamba akipata yeye mumepata wote, mtafurahia wote, but sio kweli. Akipata yeye wewe unageuka kuwa mtumwa. My friend, wake up, tafuta pesa zako kuepuka dharau za kijinga, na katukana pia pale. So ujumbe huo ulikuwa ni wa kwanza, aliandika jumbe 3, 4. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ujumbe wake wa kwanza kwamba wanawake wanakuwa wanajisahau wanapokuwa kwenye mahusiano, wanakuwa wanaamini kwamba labda katika hustling za bwanake, mpenzi wake au mchumba wake au mume wake sometime, kwamba siku akipata basi wote tutakuwa tumepata, lakini yule akipata mwanamke wake anaanza kumuona ni takataka. Lakini pia akaja akaandika huu ujumbe mwingine akasema kwamba pesa ukiwa nayo furaha inakuja na hata kudharau mtu. Unadharaulika kwa sababu huna pesa, na kama huna pesa utaishi kama mtumwa wa maisha yako yote. Tutafuteni pesa jamani, hilo ndilo la msingi. Pesa ni muhimu sana, hakuna furaha zaidi ya pesa. So bado hapo ameendelea kuasisitiza wanawake wenzake kwamba watafute pesa kwa sababu wanaume hawaeleweki. Unakuwa naye kipindi hana pesa, akishapata pesa ndo hivyo anakuona takataka. Ujumbe wake wa tatu anasema kwamba hakuna true love jamani, hebu tuamkeni kwenye huu usingizi, kwamba hakuna mapenzi ya dhati. Wanawake waamke kwenye dimbwi la usingizi ambalo wamelala. Lakini ujumbe wa nne anakuja na kuandika kwamba nilichojifunza kwenye haya maisha, hakuna furaha ya kudumu zaidi ya kuwa na pesa, hasa kwa upande wa wanawake. Jamani wanawake wenzangu, tutafuteni pesa, hakuna furaha zaidi ya pesa. Hayo mengine ni uongo, tusidanganyike. Anasema and the time is now. Wewe tafuta pesa, haijalishi utaipataje pataje, ili mradi uwe na pesa. Umri na muda sio rafiki, amka, tafuta pesa, pesa ndio furaha ya kudumu. Kwa hivyo kwa kuandika hivi inaonyesha kabisa kwamba yeye na Rayvanny hakuna tena maelewano katika issue nzima ya mapenzi. Design kama jamaa baada ya kujipata kununua ma Rolls Royce, kununua ma Lamborghini, kununua manini. By the way, Rayvanny amenunua Rolls Royce, kwa hivyo maisha yake sasa hivi ni ghali sana. Sasa Fahyma anaona kama anadharaulika baada ya kuwa Rayvanny kajipata. Karima Story amekuja na kuposti hizo jumbe na kuandika du, kwani mapenzi ni nini? Hayana cha mzuri wala cha mbaya, wote tunateseka. Ila tuongeeni ukweli, Fahyma alimpenda sana Rayvanny. Rayvanny ni maarufu na bado ana Fahyma alimpenda sana Rayvanny, ni maarufu lakini bado ana mapenzi ya kweli. So huyo ni Karima Story anasema Fahyma alimpenda sana Rayvanny, japo Fahyma ni maarufu lakini still ana moyo wa kupenda na mapenzi ya dhati.
Huyu akaja akasema kwamba Fahyma alitakiwa kumwachilia Rayvanny kuanzia kipindi kile yupo na Paula, ila aliona kama sijui ni mwanaume alikuwa karogwa, akadhani labda dawa zimeisha amerudi. Anasema kumbe tu ni mwanaume alikuwa na umalaya wake wa asili kabisa, sema tu alikuwa anaficha ficha, sasa hivi ndo anajua tabia yake halisi. Huyu akasema kwamba ni kawaida ya mtu yoyote hasa wa kike hasa wa kike ukipenda kwamba ni kawaida kwa mtu yoyote hasa wa kike ukipenda. Kwa hivyo kajifunza basi natosha. Huyu akaja akasema tena ukimrudia mara ya pili ndo rahisi sana kumwacha. Anasema kwamba maana unakuwa unaangalia kipi kimenirudisha. Yaani uko naye huku unajifunza na unaanza kumkinai. So huyu hapa ameandika sijui vitu vyote vyote viwili, ni kama anajizungumzia yeye na amzungumzia mtu mwingine pia. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu dada alimpenda sana Rayvanny kabla hata hajatoka. Imagine Fahyma anaongea hivi, wachache sana ndo wanaomuelewa aisee, tutafuteni pesa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba pesa inaweza kuwa na kila kitu, lakini pesa sio kwamba pesa inaweza kuwa kila kitu, lakini pesa sio kila kitu. Yakasema pia kwamba mimi ni nani sasa jamani kama huyu na uzuri wake wote kaachwa. Huyu akasema kwamba Wanyakyusa wanadharau sana. Alijichanganya kwa Mnyakyusa. Unamjua vizuri Mnyakyusa akishika pesa wewe, alo, Wanyakyusa shenzi kabisa. Kwa sababu kwamba watu wakiachwa ndio wanakuwa washauri wa mahusiano. Anasema kwamba kalilie unakojililiaga. Anasema huko sisi huku nombo tuache. Japo kuongea ukweli, wanaume wengi hugeuka akipata pesa, so mpenda akiwa hana pesa at your own risk. Yakasema pia kwamba amechelewa kidogo kujua his basic life principle. Pesa ni jawabu la mambo yote. Anasema hata Biblia pia imesema. Yakasema pia kwamba pole sana, umejua leo ukiwa na miaka sijui 29 sijui 25. Kwanza mwanaume akijipata wewe uliyechuma naye anakuona kama paka. Anasema kwamba utateseka sana na hadi umuone Mungu kwa nini kama kakuacha na kwa nini kakukutanisha na huyo mtu. Anasema ndio maana wanawake sometimes wanakuaga kama wachawi. Anasema kwamba ukimuona bwanako kaanza kupata viela kidogo tu unaanza kupata pressure.